Kweli nilikuwa naoa kweli mwaka jana, lakini kabla ya matokeo, kabla ya uchaguzi,
Mm.
tukabidi na iende baada ya uchaguzi, shanunua mpaka magauni tu.
Mm.
Gauni la biharusi ninunua takriban dola 7,000 na nafikiri that's milioni 14 na kitu nadhani.
Mm.
Umeona bana, na yani nilikuwa kitu shapanga, lakini sasa kilichotokea kiukweli, mwenzangu alikuwa na wivu sana. Ana wivu sana. Sasa unajua mimi kazi.
Mambo vipi? Of course ni mzima. Ni headline za Diamond Platnumz bado anaendelea kuumiza vichwa vya watu baada ya interview yake ambayo amefanyiwa na kukiri kuwa alitaka kuoa mwaka 2020 kabla hata ya uchaguzi. Sema tu mambo yakaingiliana kutokana na bibi mama wake kuwa na wivu kupita kiasi, ndipo sababu zilizofanya yeye ashindwe kuoa, na bibi mama huyo si mwingine bali ni Tanasha. Tanasha ilikuwa ni nafasi yake ya kufunga ndoa na Diamond Platnumz, lakini wivu wake ndiyo uliomponza na kupelekea mpaka Diamond kumshindwa na kumfanyia vituko mbalimbali mpaka Tanasha kurudi nchini Kenya. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo amezungumza hapo mwanzo kama ulivyomsikia wewe mwenyewe. Tanasha sasa hivi tunaona ameleta mtoto kutoka nchini Kenya. Sasa maybe alikuwa na matarajio labda Diamond atarudisha tena moyo, ule mpango wa ndoa uendelee kuwepo, lakini Diamond amethibitisha kuwa yeye sasa hivi yuko single na yuko busy tu na kazi zake, hana muda na mahusiano, na anaomba Mungu ampatie mwanamke bora ili aweze kuanzisha naye mahusiano. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Sijui wazazi wenzie wanajisikiaje, wale waliokuwa wanajiuliza labda Diamond amerudiana na Zari, amekanusha hapo, labda amerudiana na Tanasha, amekanusha hapo. Maybe kwamba watu wengine walikuwa wanasema Diamond ana mahusiano na yule mtangazaji ambaye ni Alia kuvaa cheni inayofanana na Diamond. Diamond akasema cheni zile hazifanani kabisa, cheni yake yeye ina thamani kubwa ukilinganisha na ile aliyovaa mwanadada ambaye ni Alia. Diamond amefafanua hayo yeye mwenyewe. Na Tanasha amekuja Bongo, bado yuko huku kikazi zaidi. Lakini Diamond amesema kuwa yeye kupanda stejini na Tanasha ile kucheza pamoja kufurahi, watu wakajua moja kwa moja bado mapenzi yamerudi. Diamond akatoa ufafanuzi kuwa pale walikuwa tu wako kikazi, ukilinganisha wao wote ni wasanii na waliimba nyimbo kwa pamoja, kwa hiyo lazima wapande stejini ili kuwafurahisha mashabiki, lakini hawana mahusiano yoyote zaidi tu ya Tanasha akaja kumleta mtoto na yeye amuone kama baba yake, kisha akishamaliza mambo yake ambayo yamemleta Tanasha huku projekti zake za muziki atarudi nchini Kenya. Ila mahusiano tena hawa kimapenzi hawa wanabaki tu kama wazazi, na amedai kuwa anawashukuru wazazi wenzie wote kwa kumuelewa na kumsamehe na kufanya mpaka wanakuja sasa kuleta watoto, kwamba anashukuru kwa hilo, japo ana matukio mengi mengi, lakini wazazi wenzie wamekuwa ni waelewa na wanamsamehe katika hilo. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz, anawashukuru wazazi wenza kwa yote ambayo wamekuwa wakiyafanya juu yake. Jamani, hayo ni maneno ya Diamond. Walikuwa wakijiuliza kuwa Diamond hana mahusiano na Tanasha, maybe na yule Ali asijemudiana na Zari. Majibu wameyapata leo. Maswali mengi, kila mtu bila shaka amepata majibu yake ambayo alikuwa yanampa mkanganyiko katika kichwa chake. Diamond amefunguka mengi zaidi siku hii ya leo. Natumaini katika swala zima la mahusiano, kwa nini walicheza wote na Tanasha pale juu, Tanasha akaleta gumzo kwamba sijui kiuno kikawa kigumu nini. Hiyo ni sehemu tu ya burudani kwa wasanii kuwaburudisha mashabiki zao, lakini mahusiano ya kimapenzi hayapo tena, imebaki tu story. Sasa hivi Diamond yuko single, amekiri mwenyewe. Kwa hiyo wakina dada, fursa hiyo iko sasa hivi, Diamond yuko single. Naomba fursa hiyo watu nadhani watakuwa wanaichangamkia, walikuwa wanaisubiri kwa hamu hiyo fursa kama hiyo itokee, na Diamond imethibitisha hiyo fursa ipo. Kwa hiyo fursa kwa wadada sasa hivi ni kuchangamkia, nafasi bado iko wazi, mchangamkie. Najua wadada wana haha saizi, watafanyaje ili waweze kuchangamkia hiyo fursa. Mimi sina la ziada, nitakuletea zaidi ambayo yanaendelea kujiri. Kumbuka hii ni Rau Media, usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Toa maoni yako wewe ni yapi? Kweli unahisi Diamond yuko single kweli kama anavyodai mwenyewe, ama anasema tu katika media kwa yeye yuko single? Mimi ni Jacqueline Komba. Utatuma ujumbe wako katika Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline, nami nitasoma ujumbe wako. Nikutakie siku njema, kwa heri.